Joy and Lord, I'd like to say that nobody fills my heart like Jesus. Nobody thrills me like you do. Oh, nobody fills my
Wapendwa, tunaungana pamoja kwa kumshukuru Mungu kwa muda huyu mzuri ambao tumepewa. Tunamshukuru tena kwa sababu ametuunganisha tena kwa neno hili la Mungu ambalo tunataka tujifunze, na tunawaalika nyinyi wote ambao mnatusikiliza muwe karibu ili tujifunze neno la Mungu kwa muda mchache kama huu. Na majina ni Byiringiro William. Hebu kabla hatujasema neno lolote tuombe Mungu kwanza. Asante Mungu wetu kwa ulinzi wako na wema wako, umetukubalia tunene neno lako, jina lako lipewe sifa. Utuongoze katika kila neno, na neno lako uliongoze na utufundishe, na wale wanaotusikiliza kwa mbali na karibu uwape uwezo wa kutenganisha mema na mabaya. Tupe uwezo wa kukubali na kuongozwa na neno lako. Tunaomba kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunaomba na kuamini. Amen. Kama ilivyo kawaida, tunaendelea kujifunza neno la Mungu, neno la kujitibu, njia nyepesi ya kujitibu magonjwa mengi. Njia nyepesi ya kujitibu magonjwa mengi. Mungu ameumba miili yetu na viungo vyake, akaweka kila kitu chochote kwa njia yake na utendaji wa kila kiungo cha mwili, na ameviandalia vyakula ambavyo tunahitaji kula, na tena tunahitaji sisi sote kulinda miili yetu kama ilivyo kawaida, ilivyo sheria ya Mungu. Ukisoma katika neno la Mungu katika kitabu cha Methali, hebu nisome neno la Mungu kwa neno ambalo tunataka tujifunze. Tunahitaji kila mmoja azingatie ya kwamba jinsi unahitaji kukula na kunywa, na ndivyo unahitaji kulinda mwili wako uwe na afya njema, uwe na afya njema. Na tena afya ni nzuri kuliko utajiri wote ambao ni wa ulimwengu. Tunahitaji kuwa na afya njema, tunahitaji kuwa na akili timamu, tunahitaji kuwa na miaka mingi ya kuishi. Katika kitabu cha Methali 10 sura 2, Methali sura 2 fungu la 6 wanasema, 2:6 wanasema tunahitaji kuwa na hekima au ili Methali fungu la 6 wanasema, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. 10, maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa ya kupendeza nafsi yako. Busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi, ili kukuokoa na njia ya uovu na watu wanenao yaliyopotoka. Kama ukipata hekima, hekima itakufalia nini? Itakuwa faida kwako. Mungu atakupa ufahamu na hekima. Katika kitabu cha Mhubiri sura 7 fungu la 12 wanasema 7:12 wanasema, kwa maana ulinzi wa hekima ni kama ulinzi wa fedha, na ubora wa maarifa ni kwamba hekima huhifadhi yeye aliye nayo. Kama wewe una hekima, wewe ile hekima itakuhifadhi. Kuna njia nyepesi ya kujitibu magonjwa mengi na kujikinga magonjwa.
Kwa kuwa afya, akili na tabia nzuri ndiyo utajiri mkuu mwanadamu alipopewa hapa duniani, na kuulinda ni mmojawapo wa wajibu aliopewa mwanadamu. Utajiri, afya njema na tabia nzuri ni utajiri kuliko utajiri wote wa ulimwengu. Unaweza kuwa na pesa nyingi, unaweza kuwa na nyumba nyingi, unaweza kuwa na mafugo mengi, unaweza kuwa na utajiri wa hali ya juu, lakini kama hauna afya kweli itakuwa ni hasara kwako. Ndio sababu kujitibu na kujikinga magonjwa ni vizuri kuliko ugonjwa yote. Njia nyepesi ya kujikinga magonjwa. Mwili wetu una sheria uliopewa na Mungu. Pia akatupatia dawa nafuu na karibu kwa kila mtu ambazo ni: ya kwanza ni lishe bora, mazoezi, maji safi, jua kiasi, hewa safi, kupumzika na kumtumainia Mungu. Hii ni dawa nyepesi ambazo tumepewa na Mungu. Ni lishe bora, mazoezi, maji safi, jua kiasi, hewa safi, kupumzika na kumtumainia Mungu. Hii ni dawa nzuri ambazo Mungu ametuandalia. Kama unahitaji kuwa na afya njema, jaribu kufanya mambo yafuatayo. Ya kwanza, jaribu kuongezea mwili wako kinga na kujitibu magonjwa mengi. Ukitumia utaratibu huu muda wa mwezi moja, na baadaye unaweza kurudi katika utaratibu huu. Ya kwanza, kunywa maji vuguvugu, maji moto. Unaweka ndimu moja, unaweka jiko mbili za asali, unakunywa maji hiyo kila asubuhi na haujakula kitu chochote. Umalize siku 9, iwe kawaida kwako, itakusaidia sana. Itakuwa dawa katika utumbo wako, itakuwa dawa kwa hautaongeza kuuma kichwa, na itakuwa nzuri, itaosha damu yako na vingine. Namba 2, tumia kachumbari au saladizi ya kitunguu maji na ndimu. Saladizi unaweka sunflower oil jiko 2 na jiko 1 ya asali. Unatumia kwa chakula cha mchana mara 3 kwa wiki, umalize mwezi moja. Namba 3, tumia punje 3 za kitunguu saumu na mbichi na jiko 2 za asali. Unaweza ukaweka na apple moja. Unatumia kwa chakula cha jioni mara 3 kwa wiki, mwezi moja. Utatenga siku moja kwa wiki utumie matunda ya aina 4. Unaweza ukatumia apple 2, ndizi 2, unaweza ukatumia mawembe 2, avocado au parachichi moja. Unavitumia na ukimaliza kuvitumia unakula vijiko 3 vya njugu karanga au cashew nut. Unatenga siku moja kwa wiki, unavitumia mara 4 kwa mwezi moja. Iwe kawaida kwako. Jizoweze kula mara 2 kwa siku katikati ya mlo na mwingine, kuishe masaa 5 au 6. Baada ya kula jioni, subiri angalau masaa 2 au 3 ndipo ulale. Lala masaa 8 ya kila siku, itakusaidia kupumzika na kupumzisha ubongo wako. Punguza matumizi ya mafuta mengi kwa chakula chako na usitumie mafuta kwa chakula cha jioni. Achana kabisa na sukari ya viwandani, nyama, majani, chai, kahawa, pombe na dawa ya kulevya. Kubadilisha mtindo, rudia kwenye chakula cha matunda na nafaka, iwe kawaida kwako. Ukijizoweza hii, utaponywa magonjwa mengi. Hautaongeza kuuma kichwa, Ugonjwa wa ini utapona. Utapona mfuko wa chakula, yani stomach au ulcers, utapona, utaponya moyo wako, utasaidia viungo vingi vya mwili wako, damu yako itakuwa nyingi, tena utajenga mwili wako, itakuwa kinga tena dawa. Hebu kila mmoja au iwe utaratibu kwako, usichanganye chakula na maji, na tena usikule kila dakika. Itakuwa dawa yako na kinga kwenye mwili wako. Hii ni dawa nyepesi ambazo Mungu ametuwekea, lakini ukivitumia vibaya ugonjwa utaongezeka, na ingawa hii inakuwa tiba tena ni dawa. Hebu Mungu atuwezeshe kuyatii maagizo yake, kwa sababu Mungu ametuandalia vyakula ambavyo vinaweza vikatusaidia, lakini kwa shetani akavishambulia, akaweka vya kutusababisha magonjwa na kutuletea magonjwa mengi. Hebu tuombe Mungu atupe uwezo na nguvu za kujitibu na kutii maagizo yake, tuwe na afya njema, tuwe na akili timamu na tumutumikie Mungu na kumtumainia. Mwisho wa yote tupate uzima wa milele, ni katika jina la Yesu, amen.
Lord, from the start. Thank you for breaking through my heart. Thank you for tearing every chain apart. When I was lost, you made a way. You turned the darkest night to day. You are my joy, and Lord, I'd like to say that nobody fills my heart like Jesus. Nobody thrills me like you do. Oh, nobody fills